Shalom, shalom, shalom mtazamaji wa Redasa TV, hii ni Gospel Zone na mimi Ana Kishimbo. Moja kwa moja tukikuletea habari za kiinjili kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia kwa wewe ambaye unapenda sana kutazama Redasa katika habari hizi za Injili Gospel Zone, basi unaweza kututumia ujumbe wako kutuambia ni taarifa gani ya kiinjili ambayo ungependa iwepo, ni tukio gani la kiinjili ambalo ungependa liwepo pia, na watu watizame kupitia Redasa Production kwa YouTube, Redasa Production, Instagram, Facebook na blog kwa Redasa Production. Unaweza kuweka komenti yako na namba yako au tukio lako, tunaweza kukufata pale ulipo. Na hii leo basi naweza kukupa habari ambazo zimetufikia moja kwa moja, na nikianza na taarifa ambayo ni kutoka Arusha. Uongozi wa makanisa, Umoja wa Makanisa jijini Arusha. Manake ni kwamba umoja wa makanisa yote ya Catholic, Lutheran, Pentecost wameweza kujumuika katika kikao ambacho wameweza kujadili mambo mawili ambayo wanaweza kuyakamilisha kabla mwaka huu haujaisha, ambapo ni siku ya Christmas ambapo huwa na ibada maalum kwa ajili ya siku hiyo, lakini pia kuna mkutano ambao unaendelea jijini Arusha kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 22, na wameweza kujadili mambo hayo kwa namna gani wanaweza kuyafikia na kufikia malengo. Na tuweze kumsikiliza huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni katibu wa makanisa haya, Askofu Orososi, akiweza kuzungumza na hadhara hiyo.
Kikao hiki tunakusanyika kwa mwaka kama mara tano hivi, lakini leo kilikuwa hasa mahususi kwa ajili ya kuandaa ibada ya Christmas, na kwa kweli kwa Arusha imekuwa ni mfano kwa miji mingine, kwa sababu ni mahali pekee yake makanisa yote Katoliki, Waprotestanti na Wapentekoste, tunasema ni pembe tatu, wana umoja kama huu. Kwa hivyo leo tulikutana kwa ajili ya ibada ya Christmas, lakini pia tulikutana kwa ajili ya mkutano ambao unaanza leo, na ili kumpata mhubiri na kutuhamasisha na pia kujipanga kwa ajili ya mkutano.
Jambo kubwa ambalo limekuwa katika kikao hicho, kama ulivyomsikia Dr. Orososi, ni huu mkutano ambao unaanza tarehe 19 hadi tarehe 22 Novemba, ambao watumishi wa Mungu wakubwa kutoka nje ya nchi Daniel Kolenda na Reverend Nathan wameweza kufika Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watu, na wakisisitiza zaidi kwamba wachungaji waweze kuwasisitizia washirika pamoja na watu mbalimbali kufika katika mkutano huu na kuweza kuhudumiwa.
Msisitizo umekuwa ni kwamba ni vizuri wapo kwenye mkutano na pia wahimize watu hao waje kwenye mkutano. Mhubiri wa leo ametuhamasisha kwamba mikutano kama hii inatuhuisha, inatupa kujipanga upya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ni siku za uovu, ni siku za njaa, vita na kutokuelewana, lakini mikutano kama hii inaturudisha kwa Mungu tena. Kwa hivyo nawahimiza wachungaji wenzangu kwamba wasiache kufika, pia wahimize washirika wao waweze kuhudhuria.
Lakini sambamba na hilo, hapa hapa Arusha kumekuwa na maandalizi makubwa kabisa ya tamasha linaloenda kwa jina la Gospel R&B na Live Comedy Show linaloandaliwa na huduma ya A Living Voice, ambapo kumekuwa na maandalizi kuhamasisha watu kwa ajili ya kufika, ambapo itafanyikia maeneo ya Usa River, ukumbi wa Batilda Hall, ambapo ni tarehe 29 Novemba. Na watumishi wa Mungu wanapenda kila mmoja ambaye anatazama Redasa TV, Redasa Production, basi asikose. Lakini pia kutakuwepo na watu muhimu kabisa, Elia Montondo, Sara Ndosi na waimbaji wengine kama Henry mwanamuziki na Kisal Comedy na wana comedy wengine wengi ambao wataweza kufika eneo hilo, na tutapata muda wa kuzungumza nao kabla ya tukio. Usikose kuendelea kufuatilia Redasa Production kwa ajili ya kuweza kusikia ni kipi ambacho ataweza kutuandalia kwa siku hiyo. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutizama Redasa Production na kipindi cha Gospel Zone. Lakini kwa maoni yako, ushauri, mapendekezo, Kwa kipindi hiki cha Gospel Zone, basi unaweza kuweka maoni yako moja kwa moja kwenye comment hapo chini kwenye ukurasa huu huu wa YouTube, lakini Facebook pia, Instagram na blog tunapatikana kwa jina la Redasa Production. Usiache kusubscribe. Mimi ni Ana Kishimbo, hadi wakati mwingine.